Tukisonga mbele ni kwamba Mamlaka ya Kitaifa ya Kampeni Dhidi ya Matumizi Mabaya ya Pombe na Dawa za Kulevya, ukipenda NACADA, imeibua wasiwasi kuhusu kukithiri kwa utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Ripoti hiyo, mtazamaji, imefichua ongezeko kubwa la matumizi ya mogoka na miraa kwa wanafunzi. Vilevile, utafiti huo, mtazamaji, ulionyeshwa kwamba wanawake wanatumia dawa za kulevya kwa hali kubwa, anavyoarifu mwanahabari wetu Rose Wangoi.
Matumizi mabaya ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana yamefika katika viwango vya juu.
A round of applause, round of applause, ladies.
Leo mamlaka ya NACADA imetoa ripoti kuhusu hali ya matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Utafiti huo uligundua kuwa pombe ndio inayopatikana kwa urahisi kwa asilimia 87.3, ikifuatiwa na sigara na asilimia 64.4, shisha iko kwa asilimia 41.2, sigara ya dijitali kwa asilimia 31, nikotini asilimia 30, kuber asilimia 23 na tumbako iliyotafunwa iko katika asilimia 22.1.
This is like fighting an invisible enemy. You don't see him coming, but when you realize he's around, it's too late.
Even some of the parents are taking these drugs together with their kids. Twende nje, you know, you are now big, a university student, they can go there. Also important.
Miraa pia imeenea miongoni mwa wanafunzi kwa asilimia 10.1, muguka asilimia 9.9, bangi ya kuvuta asilimia 14.9 na bangi ya kulewa kwa asilimia 11.9.
Muguka is more cheaper. It's a 50 bob, you know, you get it very, very quickly. Many of the students and even the general population are getting more addicted to Muguka. We are continuously admitting them in these rehabs.
Ripoti ya NACADA ilionyesha kuwa marafiki walikuwa na ushawishi mkubwa kwa wanafunzi kuanza kutumia dawa hizi wakiwa na asilimia 66.4, huku asilimia 55.3 walisema wanaopata dawa za kulevya ama pombe kutoka kwa hoteli na baa za jirani. Wanafunzi wenzao pia walichangia asilimia 56 ya vyanzo, huku wahadhiri wakitajwa kuwa chanzo cha asilimia 39.4.
And we must upscale the fight against the drugs and drug abuse to the level of anti-terror and even higher. And we will work together to make sure that that department is strengthened.
Some of the proceeds from these drugs also go to finance terrorism. So we need to work very, very closely, ensure our teams are well funded, they are well resourced.
Utafiti huo uliofanywa kwa ushirikiano na vyuo vikuu 17 ulihusisha zaidi ya wanafunzi 15,000 katika mikoa minane ya utawala ya Kenya. Rose Wangoi, NTV.